Na ninaomba Mungu awafunulie hii ufunuo. Ile kuna kitu, kuna roho fulani inafunika watu wasijue Yesu, wasimjue Yesu, wasimtambue Yesu kwamba anaweza.
Amen.
Wewe unachukua Yesu kwenye siku ya kawaida kama kawaida. Ukimtambua katika roho na kweli na kuomba kwa roho na kweli, utakuta ya kwamba kila majaribu, kila mambo yako inachukuliwa na inaisha. Yesu akasema, ombeni lolote basi nami nitawapatia.
Amen.
Ni kwa sababu Yesu anachukua nafasi hiyo, anakusaidia.
Amen.
Ile anakusaidia. Hatuwezi, wewe huwezi mpaka usaidiwe na Mungu.
Amen.
Mpaka Yesu mwenyewe aje aondoe hiyo shida.
Amen.
Aondoe hiyo shida ambayo uko nayo. Ni Yesu peke yake.
Amen.
Hata shetani akikujaribu, Yesu anaondoa.
Amen.
Kwa sababu wewe ni mtoto wake.
Amen.
Kwa sababu unamjua Yesu.
Amen.
Kwa sababu unamjua Yesu. Wewe ni mtoto wake. Mungu ataondoa shida yote. Na atawacha wewe ukiwa katika njia nzuri.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Tukimjua Yesu na kuingia ndani, tutajua ya kwamba kumbe tuko na msaada.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Yesu akamwambia wanafunzi, tuvuke twende ng'ambo hii. Wakatumia boat hii tunaona hapa hii ya zikaanza kwenda. Yesu kwa usingizi akaingia akalala. Sasa zile mawimbi zikaingia, mawimbi nataka kuangusha ile meli, ile boat. Na wanafunzi wote walikuwa 12 na wengine walikuwa wengi kwao. Haleluya. Ilikuwa inaingia tu. Mimi kuna wakati nimepandishwa hapa, walimu wengi walikuja wakaniambia, "Pastor, njoo tusalamie kutoka Rift Valley." Nikaenda kuwasalimia kule, akasema tumelipa hizi vitu itupeleke, kumbe kule baharini kuna mahali nchi kavu. Akasema tunataka kwenda huko. Akasema tuende pamoja baharini. Nikamwambia sijawahi panda hii vitu, lakini tuende. Nikapandishwa. Sasa ile kitu ikaanza kwenda hapa tu Pirate hapa Mombasa. Yaani hiyo kitu ilipelekwa kwa hatua kidogo, nafikiri mtanicheka kidogo tu, niliona hapana, ikaanza kufanya hivi, nikamwambia, "Ah, no, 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 mnirudishe hii, siwezi." Na nasikia tunaenda mpaka mahali kuna nchi kavu huko. Hiyo kitu ikaanza hapo, nikamwambia, "Please, mkitaka hata niwalipe, nitalipa hii, bora nifike nchi kavu," kwa sababu maji ni hatari. Ilianza chwa, mimi sijawahi ingia siku nyingine. Ikaanza chwa, nikasema hii ni kufa, hakuna kurudi tena, chini kwisha. Maji ni hatari. Sasa ile dereva akaona hii mtu amestuka kweli, wacha turudi. Wakarudi nchi kavu, nikamwambia basi endeni salama. Sasa nikuchekeshe, ile walimu waliporudi walienda kama wana hour hivi ama 30 minutes hapo hapo walikaa, wakaenda sijui wapi huko. Sasa walipoona nchi kavu wakirudi, waliona miujiza. Kumbe ile kitu ilifanya mambo huko. Ilikuwa inaenda, walimu wakaona tunakufa, tunakufa, wakapiga nduru. Kule ilikuwa ni hatari. Walipoona wamekanyaga nchi kavu, wakasema hatutawahi panda hiyo kitu tena. Nikamwambia, mimi nilijua, kumbe ulijua. Mimi nilijua nikisema. Sasa wanafunzi wa Yesu wakatembea na Yesu baharini, wakapanda hiyo. Hiyo ikaanza kama vile ilianza na mimi na walimu, ikaanza kucheza ile pool, lakini yao ilikuwa ni kali kuliko ile. I think ilikuwa ni kali kuliko ile. Wakaanza kupiga nduru, wakasema tunakufa. Ile ilikuwa inaingia, akasema tunakufa, kwa sababu walisahau ya kwamba Yesu yuko karibu. Wanafunzi wangejua kwa ile boti iko Yesu amelala, hawangepiga nduru. Wangejua ya kwamba tuko salama. Haleluya. Wakasema, "Yesu, tunakufa, Yesu, tunakufa." Kina Petro, wacha ile maneno yake, ile kelele ya Petro. Siku hiyo kelele ya Petro iliisha pale, kwa sababu aliona kifo. "Yesu, Yesu, tunakufa. Yesu, Yesu." Wapi? Yesu akasema, "Hamna imani." Wakasahau ya kwamba kwa hii safari ngumu tuko na Yesu. Yesu akaamuka, Kwa mikono yake akatuliza bahari. Wacha Yesu aitulize bahari ndani yako leo. Wacha hiyo mawimbi ishe leo kwa jina la Yesu. Yesu anatuliza bahari leo. Hiyo mawimbi ambayo inakufunga, hiyo mawimbi ambayo inakupeleka, hiyo shida inakuisha kwa jina la Yesu, kwa sababu tunatembea na Yesu. Tukigundua ya kwamba Yesu, hii safari tuko, Yesu yuko, inaisha kwa jina la Yesu. Shida ambayo iko kwa nyumba inaisha kwa sababu tumejua kwamba Yesu yuko. Kwa jina la Yesu. Usisahau hiyo ufunuo kwamba wanafunzi walisahau ya kwamba kumbe hii safari hii kitu inataka kuanguka na tuko na Yesu. Akili yao ilisahau, wakaanza tu tuokoe, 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 lakini wamejua ya kwamba wako na mfalme, hawangepiga nduru hata wangeona tu hii ni kitu inaisha, si tuko na Yesu. Wacha ufunuliwe uko na Yesu kwa hiyo shida. Wacha moyo wako ijue ya kwamba safari hii ambayo niko na shida, Yesu yuko na itaisha, na sitaanguka, sitakufa. Sitakuwa na shida, sitakosa chakula, sitakosa pesa, nitakaa vizuri kwa sababu niko na Yesu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa msaada ya Yesu ndio tunapona. Lazima tuombe msaada wa Yesu. Unajua hao wanafunzi ilibidi waombe msaada wa Yesu. Wacha mimi ambaye niliomba msaada wa dereva ile kwa sababu nilimwambia tafadhali, nilikuwa naomba yeye alirudisha. Lakini wanafunzi walipojua wakasema, Yesu tunakufa. Akaomba msaada kutoka kwa Yesu. Yesu mtuliza bahari, akainua tu mikono, si ni yake, si ndiye aliumba bahari. Sasa una shida gani na yeye aliumba hiyo bahari? Anaweza ambia hiyo maji ameni, sasa hapo muende mahali fulani, na wewe milima toka uende hapa na hapa, irudi namna hii. Ni yake. Haleluya. Kwa hivyo tukijua ya kwamba Yesu ako, wewe ukijua ya kwamba kwa hii shida ambayo inapitia Yesu ataimaliza, inaisha. Ukiita tu Yesu, hii shida, hii majaribu, hii kukosa Yesu, ukiita Yesu inaisha, kwa sababu anasema tuombe msaada wake na tuombe kila kitu na tutumie nguvu za Mungu, tutumie nguvu za Roho Mtakatifu. Amen. Haleluya. Kwa hivyo kwa msaada wa Yesu tunapona. Kwa msaada wa Mungu unaokolewa, unapona. Mambo yako inaonekana vizuri kwa sababu ya msaada wake. Amen. Kwa msaada ya Yesu tunapona. Kwa msaada ya Yesu shida zetu zinaisha. Kwa msaada wa Yesu tunainuliwa. Kwa msaada wa Yesu afya tunapata, kwa sababu ya msaada wake. Kwa sababu tukigundua ya kwamba kumbe tuko na Yesu na tunatembea na Yesu, sasa kila kitu itakuwa shwari. Bahari ilipinduka ikawa sawa, kwa sababu Yesu alikuwa pale, kwa sababu mfalme ya wafalme alikuwa pale, mwenye bahari alikuwa pale. Kwa hivyo yale uko naye ni kidogo. Haleluya, ni kidogo, ataiondoa. Mwanangu anasema ameomba, anasikia maombi, ukisema tu kusikia, bora uombe kwa roho na kweli, ile roho wako unaomba kwa utakatifu, inaondoka na unaamini. Na kila maombi unaomba Yesu, ukiomba Yesu unaamini ya kwamba imeisha. Just believe, inaisha, inaisha. Amen. Jina la Bwana libarikiwe sana. Hapa Roho wa Mungu anaongea na kanisa la Efeso. Haleluya. Roho ya Mungu ikafunua kwa kanisa la Efeso. Hii kanisa la Efeso kule Israeli kulikuwa na mitume Paulo na wengine. Sasa Paulo, roho ya Mungu inaingia ndani ya Paulo katika kanisa hii. Efeso ilikuwa ni kanisa. Roho kwa nguvu za Mungu zikaingia Paulo, akanena neno la Mungu na kusema ya kwamba roho ikanena ya kwamba hatimaye mzidi kuwa hodari katika uwezo wa Mungu.
Kwa sababu kanisa la Efeso walikuwa ni watu wa bidii, walifanya bidii sana. Haleluya! Mnisaidie kuniamshia mama analala, sipendi watu wanalala. Kwa jina la Yesu, mwenye hapo karibu Dashis, kwa jina la Yesu, watu waamuke kwa jina la Yesu.
Amen.
I break every spirit, kila roho ya kuchukua watu ninakemea kwa jina la Yesu. Kila roho za diversion, I break it down, I bind
Jina la Yesu.
Roho ikaingia katika Paulo kwa nguvu za Mungu, kwa nguvu sana, kwa nguvu zilizo juu sana.
Amen. Amen.
Roho ikaongea akasema, basi kwa sababu mmetenda mambo makubwa, mmesifu Mungu, mmeabudu Mungu kwa miaka mingi, mna bidii sana kwa maombi, mna bidii sana kwa mambo ya kusifu, mna bidii sana kwa mambo ya kujenga, mna bidii kwa mambo mengi, Lakini roho ikakuja ikasema, hatimaye, hatimaye ni maana yake after, after.
Amen. Amen.
Haleluya! Akasema hatimaye ama mwisho. Jina la Bwana libarikiwe. Akasema mwisho basi, baada ya kutenda hayo maneno, mwisho mtumie nguvu za Mungu, hatimaye mzidi kuwa hodari katika uwezo wa Mungu na nguvu zake. Tumpe Yesu sadaka. Wakati umekuja kwa sababu ya Mungu, wakati umekuja kwa sababu ya Mungu, wakati unaposikia neno la Mungu unasikia hiyo kitu inakuwasha, kinaanza, unasikia roho inapanda namna hii peke yake, unasikia hata unashangilia peke yako, kwa sababu umekuja kwa sababu ya hiyo neno. Kuna watu wakisikia neno la Mungu anafunga kila kitu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na watu ambao wamekujia Mungu wakisikia neno la Mungu wanasikia wanainuliwa, kwa sababu hiyo ndio iko ndani yao, na hiyo ndio kitu wanatafuta. Sasa Paulo kwa Roho Mtakatifu akasaidiwa katika neno la Mungu, akasema hatimaye baada ya kufanya mambo mengi, walikuwa ni kanisa, walikuwa na mambo mengi, walikuwa wanafanya mambo makubwa, lakini akaambiwa ya kwamba baada ya kufanya hiyo maneno, sasa baada ya hiyo mwisho ya hii maneno, muombe nguvu za Mungu, mtumie nguvu za Mungu ili muweze kupinga majaribu ya shetani. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa sababu Roho ilijua ya kwamba kanisa la Waefeso hawangeweza kushinda majaribu bila kutumia nguvu za Mungu. Walijua ya kwamba Roho alijua ya kwamba wakiomba nguvu wataweza kwa jina la Yesu. Haleluya. Na wewe siku ya leo ukitumia nguvu za Mungu, hizo majaribu zinaisha kwa jina la Yesu. Ukitumia yani mawazo yako, ikitumia mawazo kutoka juu, jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Ukitumia nguvu za Mungu na uwezo wa Mungu ndio utaweza hizo majaribu zitaondoka, kwa sababu wewe mwenyewe hauwezi kuweza, ni lazima usaidiwe, na hii msaada inatoka kwa Mungu. Haleluya. Hii msaada inatoka kwa Mungu. Akasema mzidi kuwa hodari kwa nguvu za Mungu. Lazima utumie maneno ya Mungu. Wakati shetani anapokujaribu, lazima utaje jina la Yesu, usome neno la Mungu, na ile majaribu inaisha, kwa sababu kwa uwezo wako hauwezi. Hakuna kitu utaweza wewe mpaka usaidiwe na Yesu. Kazi yako ni kukaa kwa utakatifu, mambo mengine Yesu ana take over. Kazi yako ni kuomba na Yesu anafanya hiyo maneno mengine. Mungu anataka ukae kwa utakatifu, Roho wa Mungu ikiingia ndani yako, sasa hiyo sasa inaanza kufanya maneno mengine, inaanza inasonga inasonga, kwa sababu huwezi peke yako. Sasa hapa Waefeso wanaambiwa ya kwamba ili muweze kushinda majaribu ya shetani. Sasa mkitaka kushinda shetani, mtumie uwezo wa Mungu. Unatumia akili nyingine tofauti ya Mungu.
Unapewa hekima na Roho Mtakatifu. Yale hata unaomba unasaidiwa na Roho kuomba, kwa sababu kuna mambo ambayo hata kutamka huwezi kutamka, haitamkiki hiyo maneno, lakini kwa sababu kuna Roho ya Mungu inakupatia kutamka maneno makubwa na ufunuo mkubwa ambayo hujui ya mbingu, kwa sababu Roho inakufunulia ufunuo, unaanza kujua Mungu zaidi. Ni kutumia uwezo wa Mungu, ni kutumia Roho Mtakatifu, power ya Mungu, ile nguvu za juu zaidi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hivyo mtu wa Mungu lazima uombe nguvu ili uweze kushinda yale majaribu inayokupitia. Wewe unaanza kusema nitafanya nini sasa? Hakuna kusema nitafanya nini. Amesema ili muweze kuweza ile majaribu kuishinda ni kutumia uwezo wa Mungu, kwa sababu kuna mapepo. Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Na akasema katika mstari wa 13, sasa twaeni silaha zote za Mungu ili wakati wa uovu muweze kushinda. Ili wakati wa uovu uweze kushinda ni kutumia jina la Yesu na kusoma neno la Mungu. Yesu alijaribiwa na shetani, akamwinua mpaka nyumba juu, akamwambia jitupe chini, naye malaika wa Mungu atakushika ili usianguke, usiumie. Yesu akamwambia imeandikwa, usimjaribu Mungu wako. Kweli Yesu ni sadaka. Akasema, anaambia shetani, imeandikwa, usimjaribu Mungu wako. Kwa hivyo na wewe wakati ukitaka kushinda shetani unatumia neno la Mungu, unasoma neno la Mungu, unaomba, unakuwa na maombi, unaomba, unaomba sana na kusoma neno la Mungu, na ile majaribu na shetani itatoka. Naye Yesu anapata nafasi ya kukubariki. Shida zako zote Yesu anaimaliza. Majaribu ambayo uko naye inaisha kwa jina la Yesu. Ni ile tu ile ufunuo imebaki, ufunuliwe tu macho. Ukifunguliwa macho ya kumjua Yesu, utajua ya kwamba ile shida uko naye inaisha. Ni kama kutoa kitu kwa macho. Umetolewa kitu. Ni ufunuo tunaomba, tuombe ufunuo tujue tu kwamba hii jina la Yesu na hii Yesu ambaye ametuokoa ina